خودروی حامل پیکر شهدا.
Huu ndio mji wa nyumbani wa Ebrahim Raisi uitwao Mashhad. Umati wa waombolezaji ni mkubwa. Hii leo wanaume kwa wanawake wa Irani wamejitokeza kwa wingi kumwaga, wengi wakiwa wamevalia nguo nyeusi na kubeba maua meupe. Walijaa kwenye barabara kuu ya mji huu wa pili kwa ukubwa uliopo kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Wakati lori kubwa lililobeba mwili wake likipita, waombolezaji wamebeba mabango ya kumwenzi rais yenye jumbe mbalimbali za ushujaa, wakimuita mwanaume wa uwanja wa vita, huku lori lililobeba mwili wake likiandikwa "Nimekuja, e mfalme, nipe hifadhi." Mabango ya rais yenye bendera nyeusi na alama nyingine zimeonekana katika mitaa ya Mashhad, hasa karibu na eneo alilozikwa rais maarufu kaburi takatifu la Imamu Reza, ambalo hutembelewa na mamilioni ya mahujaji kila mwaka. Miili yao ilipelekwa katika eneo hili takatifu kwa ajili ya maziko, nyuso za majonzi zikionekana kushamiri hapa na hapa ndipo rais amezikwa. Rais alikuwa mwakilishi wa eneo la Khorasan Kusini katika bunge la wanazuoni, ambacho ni chombo cha kidini chenye jukumu la kuchagua na kumwondoa kiongozi mkuu wa Irani. Ebrahim Raisi alitarajiwa kuwa mrithi wa kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei atakapoachia nafasi hiyo. Alifariki siku ya Jumapili pamoja na waziri wake wa mambo ya nje na watu wengine sita wakati helikopta yao ilipoanguka katika eneo lenye milima kaskazini magharibi mwa nchi hiyo walipokuwa wakirejea kutoka kwenye uzinduzi wa bwawa. Mwisho wa enzi ya Rais Ebrahim Raisi aliyefariki akiwa na umri wa miaka 63. Ali Bakari, Azam News.